Ni Alhamisi ya uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com Novemba 16, 2016. Karibu sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hii inasema panga la NACTE latoa vyuo 26, vipo vyuo maarufu vya uuguzi, maabara na uandishi wa habari, lasimamisha program katika vyuo 20, vyuo viwili vilivyosajiliwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kuona ni zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limevifungia vyuo vya ufundi 26 kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo kushindwa kuzingatia masharti yaliyowekwa na kutoa mafunzo ambayo hayajathibitishwa. Pia baraza hilo limesimamisha programu zilizosajiliwa katika vyuo 20 huku vyuo viwili vikisimamishwa kutokana na kutokuwa na usajili wa baraza hilo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, kaimu katibu mtendaji wa NACTE Dr. Adolf Rutayuga alisema wamekuwa wakivifuatilia vyuo vya ufundi ili kuona kama vinafuata viwango vya ubora na kitaaluma vilivyowekwa na NACTE katika kutoa mafunzo. Kama ilivyoelezwa katika sheria za usajili na kanuni za leseni, kutozingatia matakwa yoyote yatakayowekwa na NACTE ni kosa kisheria. Kanuni zinasema kuwa hatua kali zinaweza kuchukuliwa kwa kila kosa, alisema Dr. Rutayuga. Dr. Rutayuga alisema kulingana na matokeo ya ufuatiliaji uliofanywa na timu maalum, baraza hili lina uwezo wa kuchukua hatua dhidi ya taasisi au vyuo vitakavyoshindwa kutekeleza kanuni zilizowekwa. Aidha alisema NACTE ni bodi iliyoanzishwa kisheria chini ya sheria ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi kifungu cha 129 kusimamia na kuratibu utoaji wa elimu ya ufundi na mafunzo nchini Tanzania. Chini ya sheria hiyo, ili kufikia na kudumisha hali ya kutoa mafunzo, vyuo vyote vinatakiwa viwe vimesajiliwa, viwe na vibali na kuwa na mitaala iliyopitishwa na baraza. Vyuo haviruhusiwi kuanza kutoa huduma yoyote ya mafunzo bila idhini ya baraza. Na baadhi ya vyuo ambavyo vimefutiwa usajili ni Institute of Management and Development Studies Iringa, Mbengenywa College of Business and Information and Technology ambacho pia kiko Mbinga, na Green Hill Institute, Institute of Business and Social Studies, Royal College of Africa, Mbeya Training College, New Focus College na Shukran International College of Business and Administration, vyote vya Mbeya. Na hivyo ni baadhi ya vyuo ambavyo nimevitaja kati ya vyuo 29 ambavyo vipo katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kwa habari zaidi unaweza kuendelea kusoma habari katika ukurasa huu wa pili. Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema vyeti feki vya vifo vyatumika kupata mikopo elimu ya juu, na ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema bodi ya mikopo ya elimu ya juu imebaini kuwepo kwa baadhi ya wanafunzi ambao wamewasilisha vyeti feki vya vifo vya wazazi wao ili waonekane kama ni watoto yatima, hivyo wapewe kipaumbele cha kupatiwa mkopo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili linasema zahitajika bilioni 105 kumaliza adha Kagera. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameiomba Wizara ya Afya kuanzisha kampeni ya kutokomeza ugonjwa wa tezi dume, na ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema mawakili wa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wameitisha faili la kesi kutoka Mahakama Kuu. Na katika habari za michezo kuna habari inasema shirikisho la soka Tanzania TFF sasa litapata ruzuku ya shilingi bilioni 1 kuendeleza soka la wanawake na vijana. Na tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mabilioni ya Kagera yaibua serikali, ni baada ya watu kuhoji ujenzi wa miundombinu. Ofisi ya Waziri Mkuu yasisitiza msimamo uko pale pale. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania inasema siku chache baada ya kuonea taarifa za kuyeyuka mabilioni ya fedha yaliyochangwa na Wasamaria wema kwa ajili ya kusaidia waathirika tetemeko la ardhi mkoani Kagera, serikali imeibuka na kutoa taarifa juu ya sakata hilo. Wiki iliyopita mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali Salim Kijuu aliwaambia waandishi wa habari kuwa hadi sasa serikali imetumia shilingi bilioni 1.13 kukarabati miundombinu na si kuwajengea au kukarabati nyumba wananchi ambao wanaishi kwenye mahema. Aidha, Meja Jenerali Kijuu aliendelea kushikilia msimamo wa serikali kuwa kila mwananchi aliyeathirika na tukio hilo ajihudumie na kukarabati nyumba yake mwenyewe. Alisema serikali tayari imekusanya shilingi bilioni 5.42 8 kutoka kwa watu, taasisi na mashirika mbalimbali walioitikia wito wa kusaidia waathirika wa tetemeko hilo lililotokea Septemba 10 mwaka huu. Kijuu alisema fedha hizo zilizovunwa kupitia akaunti maalum ya maafa itoka Kamati ya Maafa Kagera na michango mengine kupitia miamala ya fedha ya simu za mkononi. Baada ya taarifa ya Kijuu kutoka iliibua maswali na mijadala mbalimbali. Baada ya taarifa ya Kijuu kutoka iliibua maswala na mjadala mkali hasa katika mitandao ya kijamii ambapo wachangiaji wengi walihoji kwa nini fedha hizo hazijafikia walengwa hadi sasa huku wakibaki kutaabika. Kutokana na mjadala huo kushika kasi kila kukicha, jana katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, sera, utaratibu na bunge alilazimika kutoa ufafanuzi wa serikali namna ambavyo imeshirikiana na wadau kuchukua hatua kubwa kuwasaidia waathirika na kwamba bado inaendelea kufanya hivyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema waziri anasa kiwanda cha viroba feki, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Polisi wauana kwa wivu wa mapenzi ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Lionel Messi Barcelona wafikia pazuri. Zote ni habari hizo ambazo zinaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele lina habari inasema Lema azuiwa tena, afikisha saa 300 jela. Ni habari hii ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Hivyo ukifanya hivyo vingi.
Ah, haviingii sawa.
Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema sakata la mbunge wa Arusha Chadema Godbless Lema dhidi ya vyombo vya dola limeendelea kwa staili nyingine, kushindwa kumpeleka mahakamani jana kujibu tuhuma za uchochezi dhidi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Lema amesota rumande kwa siku 13 ambazo ni sawa na saa 312. Lema amekuwa kwenye sakata la kisheria na Jamhuri iliyomshtaki kwa tuhuma za kutoa maneno ya uchochezi, na mapema wiki hii alipewa dhamana ambayo haikufanikiwa baada ya wakili wa serikali kuwasilisha taarifa za kusudio la kukata rufaa kabla hakimu kuruhusu kutekelezwa na taratibu za dhamana. Lema alikamatwa usiku wa kuamkia Novemba 3 akiwa mjini Dodoma ambapo alikuwa akihudhuria vikao vya bunge na akafikishwa hadi Arusha ambako alifunguliwa mashtaka ya uchochezi dhidi ya Rais John Magufuli. Tangu wakati huo Lema hajapata dhamana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mgao misaada tetemeko atikisa wabunge CCM Ukawa waitana kwa dharura. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lema asaka dhamana yake mahakama kuu, ni habari ipo katika ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari inasema vyuo 29 vyafuta usajili nchini, polisi adaiwa kumuua mwenzake kisa penzi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 inasema jeshi la polisi mkoa wa Tanga linamsaka askari wa jeshi hilo Michael Komba kwa tuhuma za kumpiga askari mwenzake wa kike hadi kumsababishia kifo. Taarifa zilizothibitishwa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga David Mkambuga zinamtaja marehemu kuwa ni polisi Elizabeth Stefano wa kituo cha polisi kati Chumbageni jijini Tanga. Tukio hilo lilitokea majira ya saa 3 usiku wa kuamkia juzi eneo la Sahare jijini Tanga ambapo ni nyumbani kwa marehemu. Wakizungumza na Nipashe kwa sharti la kutoandikwa majina yao magazetini. Wakizungumza na Nipashe kwa sharti la kutoandikwa majina yao gazetini, baadhi ya majirani walidai kuwa chanzo cha ugomvi huo kinadhaniwa kuwa ni wivu wa kimapenzi, wakidai kwamba Komba alikuwa akimtuhumu Elizabeth kutokuwa mwaminifu katika uhusiano wao. Huyu bwana alikuja mapema hapa, lakini tangu alipoingia humo ndani kukawa na vurugu na majibizano ambayo hatima yake ni ugomvi, alisema mmoja wa majirani hao. Jirani mwingine alidai kuwa wawili hao hawakuwa na maelewano katika uhusiano wao na kwamba kwa sababu hiyo kila mmoja alikuwa akiishi kwake. Akisimulia zaidi, jirani mmoja hapo alidai kuwa siku ya tukio mwanaume Komba alifika nyumbani kwa marehemu katika kile kilichodhaniwa kuwa ni kumtembelea. Aidha, taarifa zilizopatikana katika hospitali ya Bombo ni kwamba marehemu alifikishwa katika hospitali hiyo akiwa mahututi na alipochunguzwa alikutwa na majeraha mbalimbali mwilini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti zinasema wanafunzi diploma ualimu kubaki Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Mshtakiwa mauaji Mvungi azua kioja, wanafunzi chuo cha kodi walilia mikopo. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Simba mweka sokoni Shabalala. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Uhuru kweli daima leo limeandika NACTE yavifutia usajili vyuo 26, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Wahamiaji haramu wasakwa kila kona. Dr. Shein atia saini sheria ya gesi mafuta, asema wanaikosoa ni wachoyo, hawana nia njema na Zanzibar. Gazeti la Majira, gazeti la kila siku leo limeandika NACTE yafuta leseni vyuo vya ufundi 26, 20 vyasimamishiwa programu zilizosajiliwa, viwili kutokuwa na usajili, vyote vyatajwa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Pombe za viroba zazalishwa daa kwa gongo spirit ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Utafutaji mafuta gesi Zanzibar ruksa, Dr. Shein asaini muswada awaonya wanaokosoa, na habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Bodaboda Tabora marufuku kubeba mishkaki, ripoti ya nchi yetu bunge letu yazinduliwa daa, aliyebaka mtoto wa miaka 15 jela miaka 30. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Na tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Mbowe asema Dr. Magufuli anakumbatia rushwa. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele na habari hii inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine nasema wadaiwa sugu wa mikopo ya elimu hawa, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Tetemeko la Kagera kala moto, serikali yahitaji bilioni 104 kusaidia waathirika. Na tukiangalia magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Sani pamoja na Risasi, ambapo gazeti la Sani kama mnavyoona katika ukurasa wake wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile kama mnavyoona, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Risasi vile vile katika ukurasa wake wa mbele kama mnavyoliona lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Na tukimalizia na magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Champion na Dimba, ambapo gazeti la Champion limeandika Lwandamina Live, Champion la mtoa mafichoni, aeleza alivyoitwanga Simba, kocha akafukuzwa, azungumzia wachezaji watakaoachwa, ataka mpira wa kikapu Yanga. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Champion. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Barcelona mbembeleza Messi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Champion. Rooney aungana na Zlatan kuikosa Arsenal, Ramos Modric warejea kuivaa Atletico. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Gazeti la Dimba kwa siku ya leo limeandika Omoji apanga upya kikosi cha Simba, ajibu aongezewa wakali wawili. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Simba wamfanyia umafia Lwandamina ni habari nyingine hiyo pia ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Yanga Sport Club yazidi kete TP Mazembe, lakini pia kuna habari inasema kwa tizi tambo utamhurumia Ise, Arsenal wakubali aishe kwa Ozil, majeruhi kibao dabi ya Madrid, Cazorla amuita mbwa wake Zlatan. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dimba. Na tukimalizia na habari ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili linasema majanga majeruhi kibao dabi ya Madrid, Coutinho afikiria mataji Liverpool, Cotis asema Diego anatisha. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Gazeti la Dimba ndilo linatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV na Millardayo.com, lakini endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Vodacom kupitia promotion yao Kamata Mpunga bado anakupa nafasi ya kuweza kujishindia mamilioni kwa kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Unaweza kuwa mmoja wapo washindi ambao unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.